Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Mpenzi mtazamaji, jina langu ninaitwa Sheikh Yusufu Namakate Al-Ghazali, nikitokea Baharul Maarifa Dua Center, kituo chako bora kabisa cha dua na matibabu kwa mujibu wa Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Mustafa Muhammadi sallallahu alayhi wasallam, kituo ambacho kiko chini ya Daktari Al-Alama Muhtaram Sheikh Yusufu Mshindo Diwani Mgaya Al-Ghazali. Kwa niaba ya Mufti wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali wa Mbwana, ninachukua fursa hii kukualika wewe mpenzi mtazamaji, wewe mwana Dar es Salaam, wewe mwana Tanzania, tunakualika kwa niaba ya Mufti wa Tanzania kuhudhuria katika mashindano makubwa ya dunia ya wanawake, mashindano ya Qur'ani katika uwanja wa Taifa, tunasema pale kwa Mkapa, maarufu kwa Mkapa. Kwa Mkapa patakuwa hapatoshi. Unaalikwa wewe na ndugu yako na familia yako, wewe na majirani zako na ndugu zako wote, siku ya tarehe 31 mwezi huu wa 8, sote kwa pamoja tukutane kwa Mkapa pale katika mashindano makubwa kabisa ya Qur'ani ya wanawake. Unakosaje? Kwa mfano, kumbuka Qur'ani ndiyo maisha yenyewe. Qur'ani ndiyo maisha yenyewe. Unabakiji nyumbani siku hiyo? Mimi Daktari Sheikh Yusuf Namakate Al-Ghazali pamoja na jopo zima la Baharul Maarifa, Dr. Sheikh Yusuf Diwani, Dr. Sheikh Sabasib Al-Kubra, Dr. Ahmad Ibrahim, Dr. Hussein Ibrahim, wote kwa pamoja siku hiyo hapatoshi, tukutane kwa Mkapa sote kwa pamoja insha Allah. Kumbuka Qur'ani ndiyo maisha yenyewe. Anasema innal ladhi, hakika yule ambaye laisa fi jawfihi, hakuna katika kifua chake, shay'un min al-Qur'an, kitu chochote ndani ya Qur'ani, kal baitul kharab, huyo mtu anakuwa kama jumba bovu. Sasa haya moyoni huna, hatakupenda haya sawa, hatakuja hapana. Usipate hasara hiyo, usibaki nyumbani, sote tukutane siku hiyo kwa Mkapa. Kumbuka mashindano haya makubwa kabisa ya dunia ya wanawake, mashindano ya Qur'ani yatafanyika tarehe 31 siku ya Jumamosi ndani ya mwezi huu wa 8 tarehe 31. Kumbuka siku hiyo katika haya mashindano mgeni rasmi tunatarajia kuwa naye mgeni rasmi mama wa Kizimkazi, mama mlezi, mama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama wetu kipenzi Samia Suluhu Hassan atakuwepo pale kwa Mkapa. Sasa kama rais anakuwepo pale, wewe unabakiaje? Tukutane pale kwa Mkapa siku ya Jumamosi tarehe 31 mwezi huu wa 8. Muda ni kuanzia majira ya saa 12:30 asubuhi mpaka majira ya saa 6:30 za mchana. Wote, uwe Muislamu usio Muislamu, watu wote na dini zote, wote mnakaribishwa kwa Mkapa siku hiyo, patakuwa hapatoshi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.